Nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wangu wa Feiros kwa kuniandaa vizuri pamoja na Azam. Niko nakubaliana na maneno yake kwa sababu maneno hayaongei, na fight ya mwisho yeye alishawahi kupata matokeo. Kwa hiyo ana uhakika na anachokizungumza. Mimi naingia kama mtumwa katika hii fight kwa sababu mimi ndio ninayetafuta matokeo ya kwa hali na mali. Kwa hiyo kisasi lazima kwangu mimi nikilipe.
Ibra Class anasema kuwa wewe umeanza ngumi kabla yake, na mechi ya kwanza aliingia akiwa na hofu kuwa wewe ni mkongwe, ila baada ya kucheza na yeye na kukupiga amekuona ni wa kawaida, na mechi hii ni ya kawaida pia anavyodai.
Kwa kuwa anavyodai yeye ni sawa, siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ndo anayepigana. Lakini lengo na madhumuni mimi mpaka kuingia kwenye ringi ni kulipa kisasi. Kisasi ni haki na ni lazima kilipwe. Hapa Tanzania sijawahi kupigwa mara mbili, sijawahi. Kwa hiyo sasa kitu nitachoenda kufanya, nataka tu nifanye kitu kidogo tu kwamba niwaonyeshe watu kwamba Ibra hajui ngumi. Kipindi anashinda kwangu mimi ni miaka ya nyuma sana. Lakini kwa sasa hivi na vitu vingi nimeongezwa na vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo kazi anayo tarehe 26.
Wanadai watu jimu uliopo sasa hivi Nasibu ni haiendani na ulivyokuwa kama zamani. Unasemaje kuwa Nasibu yule wa zamani sio wa sasa hivi? Jimu uliopo kidogo haiko sawa kama jimu ulizotoka zamani.
Hayo ni maneno ya watu wanavyoongea. Kikubwa siku hazigandi na tarehe 26 itafika. Hilo yote tutaona kama Ibra atachomoa. Raundi hii achomoi. Kisasi lazima kilipwe.
Shukrani.
Wanasema kisasi ni haki, ndivyo anavyosema yeye. Anakuja kulipa kisasi usiku wa tarehe 26. Tuambie ni nini ambacho utaenda kumfanya siku ya tarehe 26?
Kisasi sio haki, kisasi sio haki kwa sababu najua ninachofanya. Yaani anakuja kupokea maumivu. Sio kama kisasi, sababu kisasi mimi nilifanya miaka 5. Kwa hiyo nisema kwamba Nasibu Ramadhani kipigo kiko pale pale. Yaani hata ongea afanye nini, kipigo kiko pale pale. Najua training zake anazofanya, najua anataka kuingia vipi na nisharibu kila kitu. Kwa hiyo yani kipigo kiko pale pale. Yaani sitegemea kwamba atalipa chochote kwangu mimi. Hilo asahau kabisa. Kipigo kiko pale pale yani. Asema Bongo sparring nikamstopisha. Na sasa hivi sasa sio anataka kusema nini? Yaani asema jaribu kwa mara mbili, mimi nitampiga mara pili.
Anasema wakati unampiga yeye hakuwa sawa sawa, alikuwa na shida nyingi, lakini sasa hivi yuko kwenye management bora na ana uwezo wa kufanya chochote kwako wewe.
Mimi pia niko kwenye management bora zaidi yake yeye. Kwa hiyo yani kitu cha kumfanya yeye, yani sijui yani sisi tusiongee mengi. Kwa sababu tutakutana pale ulingoni mimi na yeye tuko wawili. Kwa hiyo nilichomfanya mimi ni siri yangu. Sio kama pia sasa hivi anataka kupinduka sasa hivi. Lakini knockout lazima alale. Ukweli ndio huo. Yaani lazima alale.
Amechukua kauli yako ya kwamba Tanzania hujawahi kupigwa. Anasema yeye ndio mtu wa kwanza anakuja kumpiga Ibra Class kwenye ardhi ya Mama Samia.
Hilo sawa. Yaani neno lifute, andike neno lingine. Katika kata maneno yake neno hilo afute, kakosea kuongea. Aongee jambo jingine ambalo linaweza likampa faraja. Unajua kila mtu sometimes hata ukimchinja kuku anapapalika kama anataka kuinuka, lakini mwisho wa siku ndio kifo chake kimefika hapo hapo. Na tuseme kwamba tukutane tarehe 26 ndani ya Lias Club pale, aone anapoomba mtu discipline. Sababu nataka nimfundishe ngumi zinapigwa vipi. Umeona, nataka nimfundishe, nataka nimpige, yani nampiga vizuri mimi kama mwanangu. Yaani kazi anayo. Kazi anayo.
Una nini kwa wewe, unadhani ni kwa nini wapinzani wote waliowapiga wanahisi kama uliwabahatisha hivi?
Mimi sibahatishi mtu. Ningependa kucheza ngumi nampiga mtu yani kisawa sawa. Sasa nataka nimdhihirishie, nitampiga, akitoka pale atakubali kweli nimepigwa na Ibra Class. Lakini nataka nimpiga vizuri kabisa vizuri. Nampiga huku nambembeleza. Hapo mwenyewe fly na show. Yaani atakapokuja nitampokea hivyo anapokuja yeye. Akija na mikono miwili nitampokea mikono miwili, akija mkono mmoja nitampokea mkono mmoja. Akija kichwa kichwa nitampokea kichwa kichwa hivyo hivyo. Yaani yeye popote aliposimama mimi niko naye. Yaani muda wote anapigwa yeye tu, anapigwa yeye tu ulingoni pale. Mpaka na fly. Na tarudi kwenye kona nitamuuliza mwalimu wake, bwana niendelee au nisiendelee? Jibu atalipata. Ila watampa moyo aendelee,